Hi friends, naitwa Dr. Nature. Katika video hii itajifunza dalili 19 ambazo zinaonyesha kwamba mwili wako umelemewa na kemikali sumu nyingi na jinsi gani ambavyo unaweza ukaziondoa kirahisi kwa chakula. Tunapokuwa siku zote tukizungumza kuhusiana na kemikali sumu, mara nyingi huwa hatumaanishi zile sumu kama sumu, kwa sababu mwili wako ukiingiwa na sumu ni kitu cha dharura ambacho kinahitaji attention ya emergency. Lakini mara nyingi tunapokuwa tukizungumzia kemikali sumu, tunakuwa tunamaanisha zile molecule mbalimbali ambazo sio rafiki kwa mwili wa binadamu, ambazo huwa zinaingia taratibu taratibu na hivyo zinakuwa zinaingilia mchakato wa mwili kuendesha shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo matokeo yake zinaleta dalili mbalimbali. Na hizi kemikali ambazo huwa zinaingilia mifumo ya mwili ndio ambazo tunaziita kwa Kiswahili rahisi tunasema kemikali sumu. Sasa tunazipata hizi kemikali sumu kutoka kwenye maeneo mbalimbali kiasi kwamba sio rahisi ukaishi bila kukutana na hizi kemikali sumu, kwa sababu unazipata kwenye hewa, kwenye maji unaokunywa, kwenye vinywaji, kwenye mafuta, kwenye vipodozi, kwenye sabuni, kwenye kemikali mbalimbali tunazotumia nyumbani kama labda dawa za kupuliza wadudu, kwenye furniture, unazipata kwenye sigara, kwenye moshi, kwenye mabaki ya kemikali ambayo zipo kwenye mboga mboga, kwenye matunda, mabaki ya kemikali mbalimbali kwenye vyakula vya nyama, mayai, mabaki ya antibiotics kwenye nyama, kwenye mayai. Kuna mlundikano wa kemikali mbalimbali kwenye mafuta pia ya wanyama. Kuna mafuta ya kupikia pia ambayo mengine sio mazuri, yanaleta kama kemikali sumu pia mwilini. Tunapata pia kwenye madawa tunayotumia, kwenye sabuni mbalimbali, lakini vile vile hata kwenye stress. Unapokuwa na msongo wa mawazo na stress muda mwingi, na yenyewe pia inakutengenezea kemikali sumu ambazo pia zinaharibu ule mchakato wa mwili kufanya kazi zake za kawaida. Kwa hiyo utaona kwamba haiwezekani kabisa mtu kuishi kama unaishi hapa duniani, haiwezekani ukaishi bila kukutana na hizi sumu. Siku zote lazima sumu zinaingia mwilini, zipo nyingi sana. Lakini tunashukuru Mungu kwamba ametengeneza mfumo ambao mwili unaweza ukajisafisha. Kwa sababu Mungu ameweka mfumo wa kuondoa maji taka, kuzichakata, kuondoa hizi kemikali, kwa mfano kwa kutumia ini, kwa kutumia figo, kwa kutumia mapafu, kwa kutumia ngozi, na hata kwa kutumia mfumo wa haja kubwa pia unaondoa taka mwili mbalimbali ambazo yani ni nyingi sana kiasi kwamba mwili unaweza ukazihendo kwa sehemu kubwa sana. Lakini pale ambapo mwili unazidiwa, makemikali yanakuwa ni mengi sana kiasi kwamba mwili hauwezi ukazishughulikia, basi hapo ndipo ambapo changamoto inakuja. Au kama wewe mwili wako hauwezeshi kuondoa hizi taka mwili kwa kiasi kinachofaa, basi hapo ndipo ambapo changamoto zinapoanzia. Na hizi dalili ambazo nakwambia, dalili 19, sio specific kwamba ukiziona tu lazima mwili wako na makemikali. Hapana. Inawezekana pia zikawa zinahusiana na magonjwa mengine. Kwa hiyo ni vizuri uka rule out magonjwa mengine pia, lakini hizi zinaweza zikawa ni viashiria kwamba mojawapo kwamba mwili wako unapambana na makemikali sumu mwilini, kwa hiyo unahitaji kuyaondoa. Dalili ya kwanza ni uchovu ambao hauna sababu za msingi, ambao uchovu huo unakuwepo tu hata kama umelala vya kutosha, lakini bado unaamka asubuhi umechoka choka sana. Dalili zingine ni maumivu ya kichwa kwa mara kwa mara bila sababu za msingi, utakunywa maji lakini bado kitaendelea kukusumbua. Kukosa choo au kupata choo kigumu sana kwa maana ya constipation, kuvimba tumbo au gesi kuwa nyingi sana baada ya kula, harufu mbaya ya kinywa hata baada ya kupiga mswaki vizuri, lakini kutokwa na jasho lenye harufu kali, matatizo ya ngozi kama vipele, chunusi, upele, kuhisi uvivu au kupoteza nguvu bila kufanya kazi yoyote, kupoteza umakini na kuwa na brain fog, unakuwa huwezi kuconcentrate, hata uwezo wa kujifunza, kufikiria, unasikia kuna uzito fulani kwenye akili yako. Lakini pia kulala vibaya au kukosa usingizi au kuwa na usingizi fulani wa mang'amng'amu, kubadilika kwa mihemko kwa maana ya mood swings, unasikia unapata hasira tu ghafla bila sababu yoyote, unasikia tu unajisikia huna huzuni bila sababu, kupata mzio wa mara kwa mara kama allergy, mafua ya mara kwa mara, tamaa za kula vyakula vyenye sukari au mafuta mengi, kupungua kwa kinga ya mwili kwa maana ya kuugua mara kwa mara, maambukizi haya, uzito unakuwa unapanda bila sababu, au unashindwa kuupunguza uzito au kushindwa kupunguza kitambi. Lakini pia kuna kupoteza hamu ya tendo la ndoa kwa wanaume pia kwa wanawake, na ngozi kuwa na rangi ambayo sio ya kawaida au kuwa na madoa madoa.
Na shida nyingine ni kwenye mkojo, mkojo kuwa wa njano au kuwa na harufu kali au kushindwa kupata mkojo vizuri au unapata mkojo mara chache sana. Mara nyingi tunapokutana na dalili kama hizi, mara nyingi wengi huwa hata kufika kwenye vituo vya afya kupata huduma za ushauri na vipimo huwa hatufanyi. Kwa hiyo tunachokifanya tunaenda kununua dawa za maumivu labda antibiotics, ambazo hizi pia kwa sababu shida sio yenyewe ambayo unaisolve, kwa hiyo maana yake unaongeza pia metabolites zingine ambazo ni kemikali sumu pia kwenye mwili. Kwa hiyo unaongeza tatizo juu ya tatizo. Na uzuri ni kwamba sehemu kubwa ya haya makemikali sumu tunaweza tukayapunguza, kwa maana ya kwamba yale ambayo yanaweza yakaepukika tunaweza tukayaepuka, na njia ambayo tunaendelea kujifunza jinsi ya kuepuka, jinsi ya kupunguza exposure ya hizi kemikali sumu. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba njia nzuri ya kuzuia madhara ya haya kemikali sumu ni kwa kuyazuia yasiingie mwilini at first place, kwa sababu kuna kemikali zingine ambazo zikishaingia mwilini haziondoki, zinaitwa forever chemicals. Zikishaingia kwenye mwili wako, ile half life yake, muda wake ambao zinaweza zikadecompose, zikaisha, zikatolewa mwilini ni mrefu sana kuliko hata umri wako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utakufa nazo. Kwa hiyo namna nzuri zaidi ni kuepuka. Kwa hizi kemikali ambazo haziepukiki, zile ambazo tunazokutana nazo kwenye mazingira, kwenye vyakula, kwenye nini ambazo viko nje ya uwezo wetu, na kuondoa kemikali sumu mwilini ni swala la kisayansi, sio swala la kunywa malimao na tangawizi. Kitu cha kwanza unatakiwa uzuie kemikali sumu zisiingie kwenye damu, kwa maana zimeshaingia kwenye mfumo wa chakula, zisiingie kwenye damu. Inafanyika vizuri sana kwa kutumia nyuzi lishe. Ukila nyuzi lishe za kutosha, unazuia, yani kama vile unazikaba au unaziwekea kama net, kama unazivua zile kemikali sumu, kuzipunguzia speed ya kuingia kwenye damu. Kwa hiyo maana yake matokeo yake zinatolewa nje kama choo kikubwa. Kwa hiyo unatakiwa kufanya kuongeza nyuzi lishe kwenye chakula chako. Nyuzi lishe unazipata kwenye nini? Unazipata kwenye matunda, unazipata kwenye mboga mboga, unazipata kwenye jamii ya kunde. Nikisema jamii ya kunde namaanisha vitu kama choroko, mbaazi, dengu, njugumawe, maharage, njegere na mboga mboga kama hizo. Hivi vyakula vinakuwa na nyuzi lishe nyingi sana ambazo zinakusaidia kuweza kukaba hizo kemikali sumu zisiingie kwenye damu. Kuna watu ambao wanadhani labda nyama zina nyuzi lishe kwa sababu kila zinang'ang'ania kwenye meno. Hapana. Zile ni protini tu, zikiingia kwenye tumbo zikimeng'enywa hakuna nyuzi lishe yoyote. Kwa hiyo nyama hazina nyuzi lishe, haziwezi kukusaidia katika hilo. Kitu cha pili, kuna zile ambazo zimeingia kwenye damu, kwa hiyo huwa zinapita kwanza kwenye ini. Kwenye ini pale, ili uweze kuboost uwezo wa ini, kuongeza uwezo wake wa kudetox, unatakiwa utumie mboga mboga ambazo hasa zipo katika kundi la jamii ya cabbage, yani cruciferous vegetables kama cabbage, hasa cabbage nyekundu ni nzuri zaidi, lakini hata ile nyingine ya kawaida inafaa. Lakini kuna vitu kama broccoli, kuna cauliflower ambazo ukizitumia kama mboga mboga, unazipika kidogo tu bila kuzichemsha sana, unazipika kidogo, zinasaidia ku detox ya phase 2 ya detoxification kwenye ini. Kwa zile kemikali ambazo zimefanikiwa kupenya zikaingia kwenye damu kutoka kwenye ini, na hizo pia bado unaweza ukasaidia damu iweze kuzipunguza kemikali sumu, hasa zile ambazo ni madini tembo. Nasema heavy metals. Madini tembo, nikisema madini tembo namaanisha madini ambayo sio salama kwenye miili yetu kama madini ya risasi, kama ya lead, kuna zebaki yani mercury, arsenic na madini mengine ya design hiyo. Hapa tunahitaji vyakula ambavyo vinaweza vikafanya chelation kwenye damu. Vyakula vinavyofanya vizuri hapa ni kama giligilani au cilantro, kuna kitunguu saumu, kitunguu maji, binzali manjano, ambavyo vingi hivi ukiviangalia ni kama viungo ambavyo unaweza kuvitumia kwenye chakula, kwenye mboga, kwenye salad. Kwa kemikali ambazo zimepenya kwenye damu, zimeenda hadi kwenye figo kwa ajili ya wakati damu inachujwa kwenye figo, unaweza ukaboost pia uwezo wa figo kufanya kazi yake vizuri kwa kuongeza kiwango cha maji ambacho unakunywa. Namna bora zaidi ya kunywa maji, unakunywa maji kidogo kidogo. Lenga kama ni mtu mzima lita 2 mpaka lita 2.5 mpaka 3, kidogo kidogo kwa siku nzima. Usinywe mengi mara moja, na yenyewe pia inakuwa ni mzigo kwa figo. Kidogo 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 kidogo, inasaidia kufanya figo iweze kusafisha zile sumu zingine ambazo zimebaki kwenye damu ziweze kutoka nje. Na baada ya hapo pia unaweza kufanya mazoezi. Mazoezi pia yanasaidia ngozi iweze kutoa taka mwili kupitia jasho. Kwa hiyo fanya mazoezi, jitahidi kutenga angalau nusu saa kwa siku. Fanya mazoezi ambayo yanakufanya jasho litoke kidogo, inakuwa vizuri zaidi. Najua unaweza ukatamani kufuatilia, yani kufanya vyote hivi vitu vitano ambavyo nimevielekeza, lakini wakati fulani inaweza ikawa changamoto kuvipangilia. Nimekurahisishia, nimetengeneza ratiba ya siku 3 ambazo ina vitu vya kufanya specific asubuhi, mchana, jioni, Siku ya kwanza asubuhi, mchana, jioni, siku ya pili asubuhi, mchana, jioni, siku ya tatu, ili uweze kufanya detoxification wewe mwenyewe hapo nyumbani kwako. Na ratiba ni nzuri ambayo imejumuisha vitu vyote hivi ili uweze kupata matokeo mazuri. Na mapendekezo yangu tu ni kwamba unaweza ukaifuata hii ratiba ukaifanya hii ratiba kila kwa marudio marudio, angalau kwa miezi mitatu unafanya mara moja. Ni vizuri ukawa nayo nyumbani kwa sababu ni ratiba ambayo inakuongoza kufanya hiyo program kwa usahihi zaidi. Hii ratiba ni soft copy, kwa maana ya kwamba ninakutumia kwenye simu yako au ambapo utaweza kuifungua na ukaidownload ukawa nayo kwenye simu. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaprint au ukasoma kwenye simu pale pale. Na utachangia tu shilingi 5,000 ya Kitanzania, alafu nitakutumia kwenye WhatsApp. Kwa kama utahitaji huu mwongozo, unaweza ukatuma ujumbe ukasema tu detox. Unaweza ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp, andika tu detox, alafu msaidizi wangu atakupatia maelekezo ya kulipia, then atakutumia huo mwongozo hapo hapo na utaweza kufuatisha kama nilivyoelekeza. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, hakikisha kwamba una subscribe, ungana na familia hii ambayo tunapambana na magonjwa ambayo hayaambukizi, magonjwa ambayo yanakuja kwa sababu ya jinsi tunavyoishi, jinsi ambavyo tunakula. Ni channel ambayo nahitaji kuelimisha kwa uwazi, kwa kina, kwa kutumia base ya sayansi ili kwamba kila mmoja aweze kunufaika na kukinga haya magonjwa, lakini pia kuyatibu katika namna ambayo ni sahihi zaidi. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Dr. Nature. Take care.